Ndio mimi nataka niwaambie brainless, bankrupt politicians who want to create barriers, who want to erect roadblocks, I want to tell them the reason why we have national schools is because we wanted to break down the barriers of colonialism and ethnicity. And we will not allow no politician, however desperate they may be, however bankrupt they may be, to erect new boundaries for our children. We want our children to learn in every institution that is available to them in Kenya. Especially our national schools must have access to all the children of Kenya equally. In any case, all those schools have been built using resources from the government of Kenya, especially the national schools. So, mimi nataka niwaeleze, we will not allow anybody, however insane, however mad, however desperate, however tribal they may be, to balkanize our children. Our children will go to school because we are one indivisible nation called Kenya. So I want to tell the young people of Kenya, mujipange, mujitume. Pale kwa Nyota muko na nafasi. Affordable housing na markets na hostels muko na nafasi. Pale kwa digital jobs muko na nafasi. Pale kwa export of labor tumenyorosha, muko na nafasi. Kila mtu ajitume because there are demonstrable concrete opportunities for you for the first time in the history of Kenya. We are not talking about empowerment of young people. We are demonstrating, we are doing it in practical terms. So we are deliberate on this plan. This plan is about young people in Kenya, ages 29 and below. Here, you don't have to have a certificate. You don't have to have gone to school. Or hata kama umeenda shule, umefika form 4, you qualify to be here. Nyinyi mnanielewa? That is the essence of bottom up. Because we are looking for people right at the bottom of the pyramid. People who all other interventions exclude them. Because anaambiwa, wewe huna certificate ya form 4, wewe huna ujuzi yoyote, wewe huna masomo. Lakini kama ni kijana wa Kenya na kwa bahati mbaya hana masomo, that does not disqualify them from being citizens, from being Kenyans, and from being deserving of support of the government of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? So this is the design of this program, to make sure that every Kenyan, irrespective of their station in life, can qualify for support of the government of Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Kuna kitu imetokea? Eh? Iko kitu? Ni leo si leo? Waswahili walisema hayawi hayawi, yamekuwa ama hajakuwa bwana? Si namna hiyo? Hebu nione watu wangapi wamepata pesa kwa simu zao. Salala. Tayari iko kwa mfuko. Mtajipanga. Nikisema Nyota, mnasema pesa mfukoni. Nyota. Nyota. Hapana, wachana. Nimesema pesa mfukoni. Nyota. Pesa imefika kwa mfukoni. Si mlisikia hapo wakati mmoja tulisema pesa mfukoni? Ama hamkusikia? Si kulikuwa na pesa mfukoni? Si tulisema kazi ni kazi? Tukasema pesa mfukoni. Tukasema bottom up. Yamekuwa ama hayajakuwa? Si ni kweli? This is what we meant. And by the way, we mean business. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wengine wote wenzangu, tafadhali, tusicheze karata na maisha ya hawa vijana. If you have a better plan, tell the people of Kenya, tell these young people.
Usiseme ya kwamba hawa vijana waende wapigane upate kura. Hapana. Hawa vijana wanatafuta maisha yao, wako na watoto, wako na maisha yao. They have no time to go and cause havoc so that you can get votes. Leo tumekuja hapa kuongea biashara, and I'm very happy that we are pulling the country together and that the heart and at the center of this movement is the empowerment of the young people of Kenya. Nyinyi vijana mulio hapa, tulisema qualification ya wewe kupata program hii ya Nyota, the qualification is not to have qualification. That was the qualification. Nyinyi mnanielewa? Yes. Kwa sababu tulisema kwanza, ili iwe ni program ya vijana, tulisema if you are 29 years and above, you don't qualify. Ndio iwe program ya vijana. Tulisema 29 years and 19 years. Hapo katikati, hawa ndio watu tutashughulika na wao. Number 2, kama wewe uko na degree ya university ama college ama hiyo ingine, you don't qualify. Kwa sababu tunataka vijana ambao wamemaliza form 4 na kuteremka chini. Hapa tuko na vijana hawajasoma. Hapa tuko na vijana wamemaliza standard 7, standard 8. Hapa tuko na vijana wamemaliza form 4 ama wengine hata hawajamaliza form 4. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu in our demography kila wakati tunafikiria wale wamemaliza shule, wale wako na certificate, wale wako na degree, wale wako na ujuzi. Lakini safari hii tulisema tuko na program nyingi na nitawaeleza ya wale wako na degree, wale wako na diploma, wale wako na certificate, wale wako na ujuzi, tuko na program yao. Lakini hii tulisema pia kuna vijana wengine wengi Kenya ambao hawana ile qualification yote tunatafuta, lakini wao pia ni vijana wa Kenya. And they too deserve support from the government of Kenya. Mimi nataka tuelewane. Leo tumekuja hapa sio siasa. Leo tumekuja hapa biashara. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sisi wanasiasa na wale wengine wote tuko na siku ya siasa, tutafanya siasa. Leo tumekuja hapa maneno ya maendeleo, maneno ya biashara, maneno ya muhimu ya vijana wa taifa letu la Kenya. Na mimi nasema hivyo kwa sababu wakati nilitafuta nafasi ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nilisema ya kwamba tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Na tukakubaliana mpango itakuwa ni bottom up. Tutaanza na kushughulika na wale walio chini. And I want to say here that bottom up was not a slogan. It was a commitment and a plan on how to make sure every Kenyan, irrespective of their station, become part of the development of our nation. Mimi nimefurahi sana kwamba nyinyi mumefaulu, mumehitimu, leo muko hapa na kila mmoja wenu hapa leo utaondoka na shilingi 25,000 kwa simu yako. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia, "Oh, shilingi 50,000 ni pesa kidogo." Mimi nataka umuulize, kama 50 ni kidogo, Si unipatie mingi kuliko 50? Ama tunaelewana namna gani? Si ndio? So mimi nataka niwaeleze nyinyi kama vijana mliofika hapa leo ya kwamba mimi nawapongeza kwa sababu vijana 100,000 waliapply, vijana 10,000 wamepata nafasi. Kati ya hawa 10,000 ni nyinyi mlio hapa, si ndio? Na kuna watu waliapply lakini hawakufuatilia. Nyinyi mlijituma. Yes, mfanya application, ikasemekana kuja kwa interview, ukaenda interview, ikasemekana kuja kwa training, ukaenda training, ikasemekana kuja Nakuru, umefika Nakuru. Hiyo ndio njia ya kujituma. Sikizeni my friends, nafasi haiwezi kuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume. Maisha ni kujituma, ama namna gani my friends? Si namna hiyo? So mimi nawapongeza nyinyi, ndio mtabadilisha Kenya kwa sababu mnatambua ya kwamba nafasi inatafutwa. Lazima ujitume, lazima utoke nyumbani, lazima utafute nafasi. Na nilisema katika hii mpango, mimi sitaki broker, sitaki middleman, sitaki ati mjumbe ndio anapendekeza ni huyu ama si huyu, ama MCA ama chief ama rafiki ya fulani ama jirani ya fulani ama relative wa fulani. Mimi nataka niseme hapa, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akue kwa hii mpango? Kuna mtu amebribe? I want to know kama kuna mtu amekuitisha pesa, ati chief amekuitisha pesa ama mbunge ama MCA ama mtu fulani, ati ndio ukue katika hii mpango ya Nyota. Kuna mtu ameitishwa pesa? Kila mtu amejituma? Kila mtu amejituma? That is the transparency that we want in Kenya, ya kwamba ile nafasi mtu anapata is because yeye mwenyewe ametafuta hiyo nafasi. Na ndio tulisema hii mpango haiwezi kufanywa ati inaitwa mkutano ya chief kwa location ama ya ward na MCA ama ya constituency na mbunge ama ya county na governor. Hapana, tulisema hii ni mtu binafsi. Wewe simu yako, mtandao, ujipange, na ndio umefika hapa leo. Hapa hakuna connection. Kuna mtu hapa ameniambia, si ndio? Kwa sababu Kenya imesumbuliwa na connection. Lazima ujue mtu, ndio ajue mtu, ndio apeleke mwingine, ndio relative, ndio jirani, ndio rafiki, ndio ule. No. Tunasema every Kenyan must have an opportunity. And it is not necessary for you to know anybody. And we have identified 100,000 Kenyans who have no connection. They have not been identified by anybody. They have not been supported by anybody. It is their initiative. It is wao kujituma ndio wamefika mahali wamefika. Na hii program tulianza kule Kakamega. Tumekuwa jana Eldoret. Leo tuko hapa Nakuru. Jumatatu nitakuwa Nyeri. Nitaenda Laikipia. Nitaenda Meru. Nitaenda Machakos. Nitaenda every part of Kenya. Wiki 3 inayokuja tutakuwa tumepatiana 2.5 billion shillings to deserving young people in Kenya, 100,000 of them. And in another 2-3 months, tutawapatia another 2.5 billion vijana wetu wa Kenya. Na tunafanya hivyo because this is one of the interventions we are doing as a government of Kenya to make sure that mambo ya vijana sio kuongea. Mambo ya vijana, we have a deliberate plan. We have an intentional plan ya kuungana kama serikali na kutafuta mbinu na njia ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wako na nafasi ya kujisimamia, ya kupata ajira, ya kufanya biashara, ndio tuwajumuishe ile nguvu wako nayo, ile elimu wamepata, ile ujuzi wako nayo, wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya.
Msikuwe na haraka, msikuwe na haraka. Kuja. Twende, twende, twende. Twende, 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 twende.
Wanafunga sana, wanakuja sasa inakuwa too long.
Si rais aimbe reggae kidogo? DJ weka hiyo kitu, DJ weka hiyo kitu. Kila mtu weka mkono hivi. DJ wachilia tafadhali. DJ wachilia tafadhali. Twende hivi, Your Excellency. Vidole viwili wewe. Vidole viwili wewe. Nipe, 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 nipe. I'm on the run. Twende.